Dada. Dada babu mwanangu vipi? Niambie.
Umefika.
Naona huko umefika hapa aje? Vipi bwana?
Pia nimekuja nikuelezea story ya kuhusu Beki.
Niambie. Beki amefanya nini lakini?
Ameitwa kazi huko mjini.
Ah?
Ameitwa kazi.
We mwanangu nawe acha mambo yako.
Ukweli.
Kwani unatoka nyumbani kuja kunieleza haya maneno hapa kwa kazi na hapa kabisa? Ni ukweli lakini.
Ukweli ameitwa kazi huko mjini.
Haya ni maneno mazuri kwanza. Nani kaleta hiyo story hapo? Nani kaleta hiyo maneno nyumbani?
Lakini nimesikia hiyo maneno.
Si ni kazi nzuri kabisa.
Ukweli.
Ataenda mjini kabisa.
Ataenda huko mjini. Ukweli.
Ai, naona venye tunapata pesa mwanangu, sitafanya hii kazi tena. Hiyo ni vizuri lakini. Sasa ninaona si tukubali tu aende afanye kazi tupate hizo pesa lakini.
Tutaweza kubali.
Si unaona maisha yenye tunaishi mwanangu ni maisha mbaya sana. Ni maisha ya kuliza ng'ombe, kufanya kazi za nyumba hapa kama mimi bwana papa yako mimi unafanya kazi hivyo kweli.
Sasa nimeona baba. Aki mpaka mimi nakuonea huruma.
Sasa mwanangu, mimi naona hilo wazo ni zuri, ni zuri sana. Waje huyu msichana wetu aende akafanya kazi tupate pesa, si ndio kweli?
Baba, wacha nikwambie hivi.
Niambie.
Aki leo tukwatigana tokuli nyumbani.
We na mwana, wazo tunaongea lugha gani? Naelewa lakini naelewa. Hatuna cha kukula, si ndio? Naelewa, si unaona ndio maana nalisha ng'ombe hapa kidogo, nipate kidogo kidogo bwana tukule. Si unaelewa hii kazi lazima nifanye, ng'ombe isiposhiba hapa sitapata.
Aki leo kama mimi niko njaa.
Hiyo ninaelewa mwanangu, na huyu unapenda chakula lakini si unaona lazima nifanye hii kazi ya ng'ombe hapa ndio tupate. Lazima hii kazi ng'ombe lazima ishibe hapa ndio tupate kitu chakula bwana.
Kwani ng'ombe shibe na mimi niko njaa?
Ngoja si basi siku ikiisha mimi nakuja na kitu kidogo nitapewa. Najua na hapa tukikaa sana muda mwenyewe atakuja tena tufukuze. Sasa ni vizuri urudi nyumbani uningoje,
Kama sasa utanipatia nini kama mimi nishibe kama hiyo ng'ombe?
nitakupea tu, ngoja kidogo ng'ombe.
Chakula iko wapi baba?
Haya sasa mwanangu, naelewa hii kazi ikiisha usiku bwana ndio tutapata kitu kidogo cha kukula.
Sema baba.
Unajua kazi ni ngumu.
Kwani ikifika usiku?
Kazi ni unaona hii kazi yote si unaelewa hii kazi yote ni yangu hapa. Lazima nifanye, nisipofanya hatutakula, hatuwezi. Nakwambia hatuwezi. Mwanangu, wewe utulia, nikikuja nyumbani nakuja na chakula, usijali.
Kama sasa niko njaa kabisa.
Hapana, naelewa mwanangu, usijali.
Babangu sitaweza kufa saa hii.
Kwani ukufe na unasikia sina. Ya. Nani yuko hapa?
Mimi niko hapa.
We mwanangu we. Uko kwa nyumba na hujafanya, umefanya kitu kweli?
Sema. Nimefanya.
Kazi gani? Wewe mjanja, wewe mjanja.
Kazi ni nyingi hapa nimefanya.
We vipi? Vipi?
Hii ni nini uko nayo?
Ngoja kwanza wewe. Ngoja nikwambie. Tena kwa wapi? Kwanza.
Sijamuona.
Hujamuona?
Sijamuona kabisa.
Tangu asubuhi. Hadi sasa hivi hajaingia.
Hadi sasa sijamuona.
Aya, si sasa kazi itaharibika. Najua nimeenda kununua ile safari alikuwa anaenda, nimemletea bag.
Itaharibika aje?
Kuna nguo hapa.
Ukweli?
Anaenda kufundisha hii ndiyo anatumia akienda kazi.
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu.
Si unaona? Si unaona? Huyu msichana wenu anaenda kuacha kwanza hivi. Lakini ameenda wapi?
Simuona.
Sasa weka kwanza kwa nyumba tumtafute, si ndio?
Sasa kama mimi?
Nini tena? Si ungoje kwanza aende tupate kitu ndio upate nao wenzako bwana.
Nimesikia.
Sawa sawa. Hii tunaweka kwa nyumba, tumtafute kwanza, tumtayarishe, eh?
Aende.
Weka kwa nyumba kwanza hii. Uweke mahali pazuri mtu asije akaipe.
Haya.
Haya tena wacha niitishe ikose. Haraka haraka sana. Unalinda kabisa eh?
Wacha nilinde.
Unalinda hizi mtu akikuja akiipa. Utaona. Utaenda ukainunue sasa hivi. Wacha mimi nikatembea kidogo, nikaona kama nitampata huyu msichana wenu hapa kwa barabara.
Nitamuonga ile mbaya.
Sawa? Ukae hapo kabisa, usitoke. Mjeuri, usitoke. Narudi. Narudi kabisa sasa hivi narudi.
Kaka, mbona umefunga mlango?
Sema. Kuna nguo baba ameleta huku. Ndio ninachunga.
Nguo gani hiyo?
Ya kwako.
Ah, hiyo kweli?
Si nguo yako ya safari.
Safari gani?
Kwani hukupigiwa simu?
Oh, nimekumbuka. Nilipigiwa simu kuna siku.
Nguo iko hapa.
Eh.
Nzuri kabisa. Hata ukivaa hivi. Utapendeza. Iko hapa kwa nyumba, si nikuletea uone.
Hebu leta kwanza nione. Ah, na begi.
Si ni ya kwako.
Wa, inapendeza.
Haya, mama mzuri anakupenda kuliko mimi.
Ah, sisi wote tunapendwa bwana we.
Ukweli?
Eh, kakangu usijali. Hebu kwanza nione ni nguo gani hii. Ah, hii nguo maridadi sana. Inapendeza.
Ukweli.
Baba kweli alinunua wapi hii nguo?
Hata mimi sijui.
Ah, hii nguo inapendeza kweli kweli. Ah, Mungu wangu. Leo ni siku njema uonekana asubuhi kweli. Inaenda mbaki salama.
Nataka ufike salama.
Yeah.
Nataka nikusalimie huko.
Haya. Kwa heri ya kuonana.
Tata tata tata. Wewe mwanangu wewe.
Sasa Alex.
Ah, vipi unatoka wapi hapa?
Mimi nimetoka kutoka huku.
Eh.
Ujue Diana ameenda kazi huko.
Ehe.
Ukweli?
Ah. Kwani ameenda leo?
Eh.
Bila mimi kujua.
Nimemsindikiza ameenda safari.
Okay. Amefika kweli sasa hivi?
Sio kama amefika, lakini nimefikia kama amefika.
Oh my God. Tushukuru Mungu kabisa. Kama amefika afike salama kabisa.
Si ni hivyo?
Tumwombe haki.
Eh, tumweke kwa maombi sasa.
Mwanangu, lakini wewe utuliange kwa nyumba.
Mimi ninakaa huko.
Na ni kama hukujua wakati alitoka.
Nilijua.
Ulienda ukapata hayuko, si ndio?
Niliongea na yeye.
Oh.
Eh.
Kumbe wewe ni mwerevu.
Ai, mimi ni mwerevu kama wewe.
Afike salama, si ndio?
Afike salama.
Mimi natoka huku kibarua, tuende kwa nyumba tukatayarishe kitu tukule, si ndio?
Ni hivyo baba.
Lakini unakaa kwa nyumba unatembea tembea unatembea pale na hapa na pale hapa na pale, utuliangi.
Mimi natulia huku kwa nyumba.
Utulie kwa nyumba mwanangu.
Mimi niko.
Nisikupate ukitoka toka.
Sawa.
Tuombee dadako afike salama.
Na sasa hivi ni saa ngapi? Ama naweza kuwa nimepotea njia. Mbona simuoni huyu msichana?